Una mimba ya Diamond Platnumz?
Mm.
I say, bwana, kula chuma hicho. Nafurahi ni vile surprise kwamba kwani Diamond sasa ana watoto wangapi?
Mungu wangu. Kiukweli mimi nazingatia mtoto wangu ambaye atakuja kuzaliwa. Mambo ya nje siyajui. Najua mimi ndo mwanamke wake wa kwanza na mimba hii ni ya kwanza kwa.
We, kuna Zari Boss Lady. Okay, karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele au utatani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, tupo na mrembo mbele yake. Mrembo ana manunguniko au masikitiko. Sasa nataka umsikie mwenyewe. Kwanza mambo vipi?
Poa.
Naona umependeza.
Asante.
Bwana, sasa mtazamaji anataka kujua nini ambacho unataka kuzungumza.
Ambacho nataka kuongea ni kuhusu mume wangu.
Mume wako nani huyo?
Diamond.
Diamond yupi?
Diamond unaimjua wewe.
Diamond Platnumz Simba?
Ya, kwani hujui?
Kweli? I say, ni kama surprise. Diamond Simba huyu huyu.
Ya.
Okay, mtazamaji ambaye unafuatilia bana, huyu ni mrembo ambaye anasema ana masikitiko yake kuhusu Diamond Platnumz Simba mnyama. Huyu ambaye si ndio huyu Diamond ambaye juzi juzi amehamia Yanga? Kweli?
Ya.
Shida ni nini sana?
Ananizingua sana mume wangu.
Anakuzingua?
Ya, ananizingua.
Ni mme wako au ni mtu ambaye unamfahamu?
Wewe ni mume wangu sawa.
Eh?
Hata hivi ninavyoongea na mimba yake. Kwa huyo ashakuwa mume wangu.
Una mimba ya Diamond Platnumz? I say, bwana, kula chuma hicho. Nafurahi ni vile surprise kwamba kwani Diamond sasa ana watoto wangapi?
Mungu wangu. Kiukweli mimi nazingatia mtoto wangu ambaye atakuja kuzaliwa. Mambo ya nje siyajui. Najua mimi ndo mwanamke wake wa kwanza na mimba hii ni ya kwanza kwa.
We, kuna Zari Boss Lady pale.
Bana, mimi hayo mambo ya nje hayanihusu. Mimi naangalia kwangu.
Sawa. Sasa sisi ulitupigia simu ukatuambia una malalamiko kuhusu mume wako. Sasa tunakuja hapa surprise unatuambia ni Diamond Platnumz. Nini ambacho amekifanya?
Yaani nataka niseme hivi, hata sasa hivi akisikia au akiona akiendelea na hizi tabia, kiukweli namshusha. Sijui unanielewa?
Tabia zipi tena?
Ananizingua sana, yaani ni mtu ambaye ana tamaa. Amenichukua nini? Basi asingeweza kunipa hata mimba, mimi ningeweza kwenda na maisha yangu mengine.
Sasa amefanyaje Diamond Platnumz?
Ananicheat sana. Yeah.
Kwa hiyo sasa yani wewe uligunduaje kama anakuchiti na kwamba mbona yani hatukufahamu, hakuna anayekufahamu kama wewe ndo labda mtu wake wa Diamond Platnumz?
Kitu ambacho mimi nashindwa kuelewa ni hicho hapo. Yaani hata ukipitia kwenye peji zake huji kukuta picha yangu. Lakini mimi wala sijali kwa sababu mimi najua nipo moyoni mwake, sipo mtandaoni, sawa? Yeah, lakini moyo unaniuma kwa sababu nikiwa naye mara nyingi hata usiku nikimwambia baby nataka, nimechoka. Kachoka ndio anaweza kawa amechoka na kazi nyingine za nje. Lakini ile kitu ni ya muhimu katika ndoa.
Kwa hiyo wewe Diamond Platnumz amekutambulisha kwa mtu yoyote?
Ndio amenitambulisha kwa mama yake.
Kwa nani? Mamake anakujua wewe?
Ananijua ndio.
Kwa hiyo Bi Sandra anakujua kabisa wewe kwamba ni kwa mwana wake.
Ananijua vizuri. Sijui unanielewa, ananijua na anajua mimi mjamzito. Yeah.
Kwa hiyo yeye anasemaje hilo swala lako wewe la kulalamika? Yeye ulishamlalamikia?
Bado sijamwambia, lakini mimi nahisi hata nikimwambia haitoleta maana kwa sababu najua Diamond ni mwanaume, angekuwa na labda yupo na baba yake ningeweza kulalamika kwa baba yake, lakini yule ni mama, unajua. Niweze kulalamika mambo ya kwamba mwanao ananinyima unyumba, so fair. Yeah.
Kwa hiyo wewe labda ulishawahi kukaa labda na Diamond ukaongelea hayo maswala au ndio umekuja kuyaongea tu hapa?
Nishamwambia sana. Ananiambia nitajirekebisha, nitajirekebisha. Naishia tu kusema nitajirekebisha.
Kwanza Diamond ni mtu wa aina gani? Kwamba wewe unajua ulikuwa karibu na yeye, ni mtu wa aina gani? Akikaa sana, akitulia, hayupo kwenye mambo ya kurekodi, mambo ya muziki na nini, anapenda kufanya vitu gani?
Yaani sijui ni kuelekezaje. Yaani mimi kiukweli tangu nimekuwa naye karibu nimeshindwa kumsoma kabisa. Kwa sababu gani? Akitoka kazini yeye ni busy kwenye simu tu. Akitoka kwenye simu anatoka. Na hata akipata Kwa mfano kama unaosemea kina Zari, anaweza kampeleka kokote ambako anataka, sawa, lakini tangu amekuja kwangu, hata nikimwambia bebi nitoe, ananitoa, yani ni ndani ya Tanzania.
Sawa, sasa kumekuwa na tetesi, wamekuwa akisema kwamba Mama Dangote au Mama Diamond, Bi Sandra hapendi Diamond aoe. Hilo swala ni kweli?
Sio kweli.
Wewe ana Mama Dangote anapenda wewe uolewe naye?
Ya, anapenda. Mbona ameshatoa mali kwetu? Bado ya.
Ametoa mali. Kwa hiyo sasa kwa nini anafanya siri?
Anafanya siri, ndio maana nimekwambia hivi, mimi nipo moyoni mwake, sawa? Ya.
Labda mabosi zake akina Babu Tale wanajua.
Wananijua. Sawa, ya.
Wanakujua. Sasa wewe kama watu wa karibu wanakujua, kwa nini unalalamika kuposti mitandao? Ni shida nini?
Mi kitu ambacho nalalamika kitu kikubwa, ananichiti. Ananichiti, sawa. Mume wako anapokuchiti mtu unaelewa tu, kwa sababu haiwezekani. Leo ni siku ya 7 nalala naye kitanda kimoja. Muda wote nataka ananiambia amechoka.
Kwa hiyo labda wewe ukipita katika mitandao ya kijamii ukiona labda Diamond anazungumzwa, kumekuwa na hili na lile, wewe unajisikia
Najisikia vibaya kwa sababu Diamond ni mume wangu, lakini nakuwa sina jinsi.
unakuwa hauna jinsi. Aise. Kwa hiyo wewe labda mlikutana kutana na vipi? Kwa sababu yule ni mtu mashuhuri na maarufu kwamba ni ngumu kumpata, hapatikani ovyo ovyo. Wewe ulimpata pata vipi?
Babu wewe, issue ni nyota tu.
Kwa hiyo una nyota
Mwenzio nina nyota na kwetu nilikotoka nimeoshwa na kina bibi.
kweli?
Kwa hiyo ukiniambia kuhusu sijui kukutana mimi na mtu yote ambaye namtaka ningekuwa sijaolewa. Kwa mtu yote ambaye namtaka sasa hivi ningeamua na uwezo wa kumpata.
Kwa hiyo umemloga Diamond.
Ah, sijamloga.
Ila umefanyaje?
Nimekwambia ni nyota, elewa hiyo.
Ila sasa Diamond aliwahi sema, aliwahi mwambia Harmonize kama yeye ni mchawi zaidi yake, kwamba hamfikii kwa uchawi kwa kufanya kitu. Diamond aliwahi jisema yeye mchawi. Sasa wewe umeweza kumloga Simba?
Ah, achana na uchawi huo bana wewe. Mume wangu mimi sio mchawi.
Sasa wewe kwa mara ya kwanza mnakutana, labda ilikuwaje kwaje, ulimpata wapi?
Alikuwa tu ana show. Mimi nikaenda kama kawaida kusema kwamba nishiriki, ni enjoy, umeelewa?
Kutambua kama mnanifuta nifuteni, lakini bwana imetokea.
Baada ya hapo wakati wa kucheza nikasogea nicheze naye, akanibambia na nini, akanipa simu, nikaandika namba chapo. Mahusiano ya kazi hapo.
Hiyo show ilikuwa wapi?
Ilikuwa Dar es Salaam.
Ilikuwa Dar es Salaam. Sehemu gani?
Sikumbuki, nilikuwa nimelewa siku ile.
Kumbe unakunywa pombe.
Ah, siku na siku.
Diamond mwenyewe anakunywa pombe?
Anakunywa.
Anakunywa pombe gani?
Anakunywa, sijui na jina gumu bana, mimi sijasoma. Mimi sijasoma. Jina gumu, waini inaitwaje sijui mimi.
Au nini ile Jack Daniel?
Mimi sijui.
Haujui? Kumbe kwenye pombe sio sana.
Ah, mimi sio sana lakini tu yani kuna muda nikiwa na mudi.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa wewe unachokitaka kikubwa ni nini?
Mimi ninachotaka kikubwa mume wangu atulie. La sivyo asipotulia nitamchafua. Sijui unanielewa, yani nitamlaza. Sawa?
Utamchafuaje?
Nitamchafua kwa sababu ameshanipa mimba. Kwa kama shida ilikuwa ni mtoto, najua huyo atazaliwa tu vizuri, haraka, upesi, sawa? Kwa hiyo akiendelea na hii tabia, nachukua dawa ninamlaza chini. Hawezi kupata mwanamke mwingine akafanya naye chochote.
Kwa hiyo kwamba ndio hivyo atakuwa hawezi kitu.
Ndio hivyo.
Okay, bwana, huyu ni mrembo ambaye ana masikitiko yake kama ulivyoweza kumsikia. Nikukumbushe kwamba bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinoma noma.